Nimwamini nani?
Hata mjomba unaenda wapi sasa? Wewe unaona leo nitokea jana usiku yako sawa? Jana usiku mimi nimelala kama popo. Nimelala kijicho kimoja kinafanya namna hii. Unaona nzuri hiyo? Nakuuliza mjomba, unaona nzuri hiyo? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jana mimi nimelala, maana sikia sauti za watu wa ajabu kwenye madirisha. Juu huko nasikia kama mtu anamwaga mchanga, nasikia pwa. Naangalia dirishani namna hii nakuta mtu kavaa kaniki nyeusi. Eti kaniki nyeusi. Kavaa kaniki, kaniki si ndo kaniki tu inakuwa nyeusi. Hamna kaniki nyekundu. Kavaa nguo nyeusi mfano wa kaniki. Alafu cha ajabu amevaa gloves. Kama vile labda unavyoona mandonga. Gloves kaivaa. Nikasema huyu jini gani kavaa gloves? Hata katuingia ulingoni. Muda mwingine mimi nahisi kama anakunywa. Kuna wakati nimekaa naona kama mtu ananitekenya. Mjomba, wewe ndio ulikuwa unanitekenya mimi mjomba.
Mjomba, yaani mimi kutekenya wewe wakati mimi niko na usingizi wangu. Kwanza jana unajua umenirushia cha kwanza. Yaani niko cha kwanza yani umenirushia. Dakika mwisho unapiga piga kelele zako nikajua kabisa ile mtoto wako mchana ile mara kanishika kibega, mara sijui langu jicho, mara nini. Umenirushia uje jana usiku kwanza. Oh sijui mtu sijui dirishani nini sasa zile pale yani.
Wewe kitu ambacho hukijui. Mimi hapa ile ilikuwa sio ndoto, kwa sababu kama ingekuwa ndoto kuna uchawi niliuona mchana kwa upe. Wakati mimi natembea tembea zangu nakutana na iko kibwengo, sijui ndio kizimu, sijui ndio kimjini, sijui ndio kitu gani. Naonana nacho kinaniambia wewe kama unauweza uchawi, mimi uchawi nauweza kweli kweli. Kwa hiyo nikasema hii sio ndoto, kama natembea naona. Alafu usiku tena muda huo kabla sijalala bado naona vitu vya ajabu. Ndoto gani hiyo?
Ndugu yangu, nimechoka. Yaani hapa mwili hauna kazi.
Ni kweli kabisa Bwana Chendu. Lazima uchoke kwa sababu hakuna riski inayopatikana kiwepesi. Lazima ufanye kazi ndipo uweze kupata riski. Ndio maana dakika kadhaa zilizopita tulikuwa wazuri, lakini sasa hivi tushachafuka kiasi cha kwamba tukikutana na watu wanaweza wakatukimbia. Lakini muhimu tupate riski tutie mfukoni bwana.
Kweli.
Lakini Bwana Chendu, mimi na bosi kwenye hii kazi tulikubaliana ni shilingi 40,000 ndiyo atatupatia. Umeona? Lakini sasa nimetoka hapo amenipa shilingi 20,000. Umeona bwana? Sasa mimi ninachokiona, kwa sababu amesema sasa hivi ana shilingi 20,000, lakini baadaye atanipa 20,000 nyingine. Mimi wazo langu hii 20,000 nikupe wewe ukamalizia majambo yako. Hii nyingine itakapotoka itakuwa ya kwangu mimi. Au unaonaje wazo langu?
Wazo lako ni zuri, ila sijaliafiki bado.
Ndoto gani hiyo mjomba? Alafu unauliza nakwenda wapi? Nakwenda kupambana, kwenda kutafuta nani anayefanya mambo kama hayo.
Unajua mjomba, dakika mwisho unajua unazingua sana. Yaani unazingua. Unajua sasa ndio unatakiwa utulize ndonga, uwe na akili za kujifahamu.
Wewe hujakuwa bado. Haujui changamoto. Utakapokuwa utapitia changamoto nyingi sana. Umeelewa? Mimi kuna jamaa mmoja anaitwa Kisofa. Kisofa ananidai mimi 200,000. Wakati natoka zangu hapa mimi katika matembezi yangu na nini nakutana naye ananiambia wewe utanigea 200,000 zangu. Tena kaniahidi kabisa kwamba nitakufanyia uchawi. Ndio huu uchawi naanza kuona huu. Anataka kuniua mwana wa watu. Nimekosa nini mimi?
Kumbe wadaiwa 200,000.
Anadai 200,000 na nimemwambia basi sawa, ile 200,000 nilipia kodi siku ile hapa.
Mjomba unajua unazingua sana. Unajua watu wengine unajua wameaga kwao. Unajua mpaka dakika mwisho akwambia eti atakuletea mazingira ya uchawi usimlipe hela yake. Unajua jau sana hiyo. Yaani cha msingi mlipe hela yake, hata kuletea tena mazingira ya uchawi.
Wewe kichani ni wewe. Mimi napenda kutokulipa. Napenda kutokulipa mimi wewe. Mimi nimepambana kwenda kukopa ili mali nipate pesa niweze kulipia kodi na wewe uweze kuishi katika kwa chumba. Mimi napenda, lakini sina kazi, studio nimefukuzwa. Tenga la nyanya kuliweka hapa inashindikana sasa hivi. Napambana mwenyewe nazurura tu kama punguani au kama ibilisi, nazurura mtaa wote huo. Utafuta hata shilingi 2,000 tu kupata kuweza kula wewe. Nafikiria labda nimwambie kaka Ima kama tayari. Nishaposti ili yeye tu kule aiachie. Umeelewa?
Isipokuwa ninachokishauri mimi, kama kuna uwezekano kwenye hiyo pesa mimi nipe shilingi 10,000 na wewe baki na shilingi 10,000, kwa sababu mimi nisingepata hii riziki sisema na wewe ni Mwenyezi Mungu ambaye kakuonyesha kwangu kulingana na hali yangu ili niweze kupata kipato. Kwa hiyo acha tu nikuamini kwenye hili. Nipe 10,000 na wewe baki na 10,000.
Basi sawa, shika shilingi 10,000. Lakini Bwana Chendu, mimi wewe ni rafiki yangu na swahiba wangu na ni marafiki wa muda mrefu sana, ila huwa sipati muda wa kukaa kuweza kukuuliza maswali. Bwana Chendu, tangu nikujue sijawahi kukuona una mwanamke, sijawahi kusikia tetesi labda una demu, au sijawahi kusikia labda unaongelea labda mambo ya kuoa.
Umeona? Na ukiangalia umri wako unaruhusu, wewe ni kijana ambaye una nguvu zako. Sasa inakuwaje hii bwana Chendu?
Labda nikuondoe mashaka kwenye hili. Mimi ni mwanaume tena kamilifu, ni mwanaume rijali kabisa, ila isipokuwa muda wa kuoa kwangu mimi bado. Hii dunia tulionayo ama tunayoishi sio ya zama za wazazi wetu. Sasa hivi ukimtaka mwanamke uwe na pesa, akupe kitu na wewe umpe kitu.
Yaani maana yake ni kwamba kama ameshaanza kuniloga, niende kwa Kaka Ima, kwa sababu Kaka Ima kidogo ana makalama ya uganga, aweze kunisaidia kwa majamaa washaposti huku majini yao. Kwa hiyo nisaidie mimi basi kwa kusambaza linki. Umeelewa vizuri? Ili mimi nikae katika amani. Lakini hapana. Ima ngoja niachane naye, umeelewa? Ngoja niende kwa Kisofa nikamwombe radhi. Nikamwambia bwana Kisofa, nimekukosea, naomba unisamee. Pengine anaweza akanielewa. Umeelewa eh?
Hilo ndo la muhimu mjomba. Yaani hapo cha msingi kaongee naye zile, yaani kiume zaidi unaambiwa mwanangu sema nini? Usilete mazingira yako ya uchawi. Sema nini mimi mazingira yako utakulipa kesho kutwa au mtondo au ndani ya wiki hii. Ile atakuelewa, sio unaleta sometime unajua unaleta zeshe nyingi mpaka siku ile sometime.
Fidodido kwa mimi napenda vinywele saba. Mimi sipendi. Umeelewa mjomba? Mimi napenda amani. Na ndio maana nataka niende kwa Kisofa nikamwambie naomba unisamee nilipokukosea. Akishanisamee tu basi mambo yote yanakuwa yanakwisha. Na mimi hela yake nitamlipa, maana sio kwa shuruba hizi. Shuruba za kuonana na vibwengo njiani, shuruba za kutokulala usiku. Usiku ni muda wa kupumzika. Sasa nikose kulala jamani, maisha gani haya?
Mjomba, sema unazingua sasa unaleta zeshen. Yaani hapa tumeongea vitu vya serious alafu unaleta tena vitu vya utani. Mimi Fidodido.
Si unasokota kama Fidodido vinywele saba, si ndio hivi vinywele saba mjomba, nakwambia hivyo ni staili za wanawake. Wasema oh ni blandi, haji blandi.
Sama mdogo, nenda kaombe msamaha.
We mbwa ni nani mama yako mdogo? Tangu jana mbona umening'ang'ania sana hilo neno la mama mdogo? Kwa nini umeng'ang'ania mama mdogo?
Mjomba simama lakini.
Koma wewe mjinga nini wewe? Yale maneno hata kwenye kanga yapo niliongea tu. Umeelewa? Niliongea tu. Mimi sio mama yako. Mama yako alikuwa mweupe, mimi black. Mama yako gani? Usinikatishe mimi. Mpuzi nini wewe? Hi baby, say hi. Hi yo. Let's go.
Da, zeshen kweli sijapata mjomba ni hapa.
Na pia ukisema umchukue mwanamke sasa hivi uende kumweka ndani uishi naye, basi uwe na kipato. La sivyo utashangaa umempa hifadhi ya kulala lakini huduma anawapa wengine. Kwa hiyo nachokiona ndugu yangu, mimi nisubiri Mwenyezi Mungu akijalia, nikiwa na kipato nitachukua mwanamke tu kumweka ndani.
Sasa umenifumbua kitu. Kisa kidogo. Siku moja nilikaa na baba yangu na baba aliniambia, mwanangu, kuoa hakutaki haraka. Eti umuone Juma kaoa ni mdogo kuliko wewe na wewe utake kuoa. Hapana, kuoa kunataka kujipanga. Hivyo hata wewe nahisi unasubiri ujipange ndipo uoe, si ndio?
Yeah, ni kweli. Na pia labda niweze kukuongezea kwenye hilo. Zama za wazazi wetu, mwanamke alikuwa akipenda, anapenda haswa kwa ulichonacho, ukiwa hafifu wa hali. Ikiwa unajiweza, basi ana uwezo wa kuishi na wewe. Kama umepata, mtapata mkiwa mko wote, lakini si kwa sasa hivi. Sasa hivi wanawake wa sasa hivi hawako hivyo ndugu yangu, ni 10 kwa wawili ama mmoja.
Sasa nikuulize tena swali kidogo. Wewe sasa haja zako huwa unazimalizia wapi? Au huwa unakomaa na unenge wako?
Unenge? Unenge nini?
Unenge ni hamu, yani hamu yako ile huwa unaimalizia wapi?
Mimi hamu zangu nazimalizia kwa babu.
Nimwamini nani?
Bwana Mabuti, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Sawa.
Mimi nimekubali. Nimelala juu ya miti, nimekubali. Nikasema labda ameisha. Mwenzangu kachukua hatua kunilaza chooni kwenye sinki kama mwenyewe ulivyoona. Nimelala kwenye sinki la choo, mtoto wa kiume nimege, mdomo umekaa kwenye choo kule jamani, na sio sehemu nzuri kama unakuona kama kinachojiri mimi atakuja kuniua. Na Moses Glee alishasema nenda kamuombe msamaha, bora nifanye hicho mnachoniambia. Mimi acha niende nikamwombe msamaha. Mabuti, uchawi huu.
Ni kweli ndugu yangu. Kwa maelezo unayonipa ya wewe na bwana Chumvi Nyingi, Kuna uwezekano mkubwa kweli bwana Chumvinyingi akawa anahusika na masuala ya kishirikina.
Anahusika moja kwa moja, anahusika na mambo ya kishirikina. Usiseme hahusiki. Yaani usiseme unadhania. Anahusika. Yule bwana mchawi yule. Bwana wewe mshirikina yule.
Kwa sababu hali uliyokutana nayo wewe chooni kwa kweli nisikitisha sana. Yaani sura yako imeangalia kwenye tundu la choo, kwenye lile sinki la choo, sura yote imejaa pale. Umeona? Na ulikuwa katika usingizi mzito, tena mzito kweli kweli. Yaani kama mimi nisingekukurupua, tafsiri yako ulikuwa unalala mpaka jioni na ungetoka na magonjwa pale.
Vipi?
MC. Yaani sijui hata nikwambieje.
Sema unachojisikia kusema.
Unajua wewe na dadangu nilikuwa nawaza nimwamini nani. Lakini sasa hivi nakuamini wewe kwa sababu hivi jana kati nimetoka kwenye mizunguko yangu narudi nyumbani, pale uani nimekuta nje dada kaeka ndoo ya maji, alienda kuchukua sabuni. Ndani ya ndoo kaeka karatasi kama imeandikwa maandishi ya Kiarabu Arabu. Sielewi na maandishi mekundu mekundu. Nikaachana nao nikaondoka. Hivi ninavyokuambia hapa, nimetoka nyumbani kwako kwa macho yangu mlangoni kwako anamwaga madawa madawa. Sasa sijajua ni nini hiyo. Kwa macho yangu. Yote tisa MC. Unajua mimi muda sana sijawahi tembea na mwanaume. Tangu siku ile umeniingilia kinguvu, nikawa naanza kujisikia vibaya tofauti tofauti. Leo nimeenda hospitali nikapima, nikaonekana na ujauzito. Na huu ujauzito ni wa kwako MC.
Kwanza nimeipenda. Alafu wazungu wanasema you know that kwamba familia ya MC Machete ni mwiko kulamba mwiko hata kama mboga ni tamu. Simaanishi kama nakutisha.
Nini hiyo MC?
Ni bora tu uende mkaombe msamaha, haya mambo yaishe kwa sababu sio mazuri kwa kweli. Wenyewe wanasemaga asiyekubali kushindwa si mshindani. Ukijifanya kamanda ukaingia kwenye uwanja wa vita huku hujavaa bulletproof. Ushafahamu ndugu yangu. Kwa hiyo wewe nenda ukaombe msamaha, mambo yaishe.
Mabuti, ni kweli. Mimi nimekubali kushindwa, sijavaa bullet proof. Maneno ya Kiingereza Kiingereza unajua mimi na pengo ile yanachoropoka. Kwa hiyo ndugu yangu usije ukanikosa, ukaja ukalia kihoro. Acha mimi nikaombe msamaha.
Ni kweli.
Acha nikaombe msamaha.
Ni kweli Sheikh Sofa, kwa sababu wewe mimi ni ndugu yangu. Na sio ndugu yangu tu, ni mshikaji wangu tena wa damu kabisa. Ushanifahamu? Nenda kaombe msamaha ndugu yangu. Haya mambo yaishi, sio mazuri kwa kweli. Umeona?
Ngoja niombe msamaha.
Nenda kaombe msamaha ndugu yangu.
Sija ngoja.
Alafu wewe unakwenda kuomba msamaha na mimi mwenyewe natoka. Kwa hiyo nafunga mlango, nafungua utaikuta hapa chini.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa ndugu yangu.
Mimi ngoja niombe msamaha.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Mabuti, usije kanikosa.
Nakuaminia ndugu yangu.
Babangu. Mabuti.
Amisuma ama. Sasa msanii huyu ananikoshaga sometimes, unajua anarushaga unajua. Yeah. Amisuma, amisuma, amisuma.
Jomba. Jomba Chris. Ah, kwema.
Ya nipange hapo wenyewe.
Sio ya nipange, niamkie. Shikamoo ni haki yangu. Vipi mbona unataka kuniamkia? Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Uwe mtoto tumekulea wenyewe. Katika mikono yangu hii nimekubeba. Na mimi nimechangia kukulea, afu niamkie kwa sababu gani?
Sikia mboi. Heshima pesa, shikamoo makelele. Mbona leta zile skati skati nyingi basi ongea ile mada ya kuleta hapa.
Vipi jamaa yupo?
Mjombangu. Mjombangu mimi katoka akasema hajakuja kufuata yeye hapo nyewe muelewane, sijui mnaleta transition gani hata sielewi dakika mwisho.
Jamani, anakuja kunimalizia huku nyumbani kwetu, anakuja kufanya nini? Jamani, anakuja kuchukua nini tena? Chris, mjomba wako mbaya, mjomba wako mchawi.
Ah, Mabuti.
No. Mambo vipi?
Poa.
Mbona uko spidi sana? Unatoka wapi?
Kwanza mbona mimi nakupigia simu yako haipatikani?
Ni kweli simu yangu haipatikani kwa sababu nilisafiri kidogo. Nilienda kuna sehemu moja wanaita Liwale. Kwa hiyo kule nilikokwenda mtandao kidogo unasumbua. Umeona? Na ndio maana ulikuwa unapiga simu yangu haipatikani. Ni kwa sababu ya mtandao.
Kweli? Hivi unajua Mabuti, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana.
Ya, najua.
Kwanza hapa yenyewe kuna vitu vinanichanganya sijaelewi. Tunaweza tukatafuta sehemu kidogo tukakaa tukaongea.
Okay, haina shida. Tuondoke.
Mjomba wako kitu anachonifanyia sio kitu kizuri. Wema wangu unaniponza. Nimemkosea nini? Kumkopesha hela yangu imekuwa tatizo. Labda nikuelezee kitu kimoja. Jana nimetoka zangu kula, nimejipunzisha pale kibarazani kwangu nipate japo usingizi, ni preview mambo yaliokuwa kichwani. Nimejikuta juu ya mti. Mjomba wako huyo hajatosheka, kanipeleka chooni. Leo hii nimeamka chooni, yaani choo chetu kama unavyojua kimefulama hivi, kaniweka na uso katika tundu, nimekaa kule, mdomo, pua, naangalia yale mazagazaga. Kosa langu nini? Mnataka kuniua mimi bado mtoto mdogo mbichi, nategemewa na taifa hili. Nimewakosea nini jamani? Mbona nyinyi mna roho mbaya kiasi hiko? Hivi uchawi nyinyi mmeupata wapi? Sawa, mimi nimetokea Bagamoyo, kuna kijiji kinaitwa Bomu, kweli kina mambo mambo kama hayo, lakini mimi sina mambo hayo jamani, mimi mweupe mweupe pe pe pe.
Hii, wa mboi, mbona transaction nyingi sasa? Mbona kusema sisi tunakuloga unanijumlisha na mimi hapo kwa masuala ya kulogana hayo. Alafu tena kingine, unajua mna transaction hizo. Mjomba anasema wewe ndo amloga, alafu mwenyewe anasema mjomba anakuloga. Wewe sielewi hapo, sielewi, yani simuelewi hapo muamini nani?
Mjomba Chris, niamini mimi. Mimi ndo nanyanyasika. Labda nikupe tena kitu kingine. Uamini kama mjomba wako mchawi. Mimi na mjomba wako tulikutana njiani. Tulivyokutana mimi nikadai kipato changu. Hiki kipato ninachokuambia ninachomdai. Nikamkumbushia, bana mimi nakudai vipi deni langu? Akaniletea mambo, si anaishi Mkongo, bibi yake yeye ndo muongoza majini, si na nini. Na mimi nikamwambieje? Na mimi siko vibaya, niko vizuri, ila mimi nimemtania tu, sina lolote mwenzenu mimi, msininyanyase. Sawa, huyo bwana mkuu amesema kaelekea?
Kaenda mtaani kwako hapo wenyewe, yani akutafuta wewe. Hapo sasa mtafutane, mjue kabisa, mkae chini, muombane msamaha.
Anakuja kwangu mimi anaje kuniomba msamaha. Sawa. Chris.
So Chris, tulizeni mindonga eh.
Zungu Chris.
Baridi.
Alafu acha ujeuri. Uamkie.
Mimi siwezi kuamkia watu wafupi kama nyinyi. Alafu dakika mwisho unakuwa mtulize akili, mtulize ndonga. Au mtakuwa mnavuta SK afu mjue gramu ngapi mnavuta.
Ujauzito kivipi? Alafu unasema ujauzito wa mwezi mmoja. Na unatambua kabisa mimi nilisafiri. Natoka nimesafiri sijawahi kufanya kitendo chochote na wewe. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sio mtu wa kunibebesha mizigo ambayo hainihusu. Mimi sio boya kama unavyonifikiria. Wewe mwenyewe unajua siku ngapi sijaonana na wewe. Siku ngapi unapiga simu sipatikani. Sasa kivipi uniambie kwamba hiyo mimba ni ya kwangu? Ila acha nikafanya uchunguzi wangu. Kama kweli hiyo mimba ni ya kwangu, nitafahamu. Naenda kupiga hesabu zangu siku gani mara ya mwisho nimekutana na wewe. Alafu kisha nitakuja kukupa jibu.
Hai bakubabaizile kubabaliyo bakubabaizile bakubabaizile kubabaliyo bakubabaizile homule mwanyama duli homule mwanyama homule mwanyama duli homule mwanyama yani bakubabaizile. Sofa Jo,
Unaongea na simu ama uko live na maisha?
Niko live na maisha, nakwambia njoo.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye nataka kupima kiwango chako cha uchawi, kwa sababu umetoka kujigamba kuwa we ni mchawi na ulikuwa unakata vitovu vya watoto. Hasa nataka nijue hivyo vitovu ulikuwa unavipeleka wapi?
Chumvi, mbona umekuja na sura nyingine, unabadilika badilika kama kinyonga? Ay, leo umekuja na sura hii, kesho unakuja na sura hii, leo umebadilika, umekuja na sura ya mtu mwingine. Kweli kosa langu nini? Nimekosea wapi? Wema wangu unaniponza, 200,000 zangu zinanitoa jasho namna hii, zinanitesa kweli. Chumvi jamani. Basi bwana, mimi Chumvi nimekusamehe hiyo 200,000.
Nimekusamehe kwa roho moja, maana isije kanitoa roho nikaachana na ndugu zangu hivi hivi.
Ah, wewe si mchawi.
Jamani, mimi sina uchawi wa aina yoyote, mimi mwenzio mweupe pe pe pe. Oh, mama, kosa langu nini? Nilichokukosea hasa nini unanitesa?
Wachawi tupo na hakuna kitu kibaya kama kujinadi kuwa una kitu wakati hicho kitu huna.
Alhamdulillah,
Alhamdulillah ya Rabbi subhanahu wa ta'ala, umenijalia kuonana na huyu mtu mfupi ambaye ana matatizo mengi. Haki ya Mungu, wewe ni mtu mbaya sana Kisofa, wallahi. Yaani mimi sikulala jana, nimekesha mimi kama popo. Yaani bwana, ningekuwa na sabufa kusema naye kamziki, alafu nisherekee ngoma zangu. Nakuta na vibwengo rafiki yangu. Maneno tu nilikuwa naongea mimi. Mimi sina uchawi wowote. Na kuomba msamaha kaka. Usinifanyie masuala ya uchawi, bado mdogo mimi, baba wa shingo hujanitoka kaka.
Chumvi, muogope Mungu. Mungu akishusha gharika, wewe ni mtu wa kwanza kutokomea. Chumvi, mimi nimekosea nini? Nikufanyie wema gani wewe?
Wema? Wema au manunu? Yaani mimi nakosa amani katika maisha yangu. Mdomo mdomo tu kuongea tu unafanya kweli. Ndio nini sasa mambo hayo?
Chumvi, umenilaza juu ya miti. Umenilaza chooni. Nimekuja kwako kukuomba msamaha. Natoka pale umeniletea vibwengo vinacheza mapela mapela, bibi kapika mapela na kifaranga. Chumvi, kweli unataka roho yangu, unataka nini jamani?
Wewe unamkufuru Mungu wewe. Unamkufuru Mungu wewe. Jua kabisa kuna kesho na kuna moto na pepo. Unaelewa vizuri? Hauwezi mkanihangaisha wewe. Unaniroga sana. Kisofa, umeniroga kuliko unavyojua mimi katika mwili wangu.
Chumvi, hebu kumbuka fadhila zangu. Nimekukopesha 200,000 mpaka leo hujanilipa, unakimbilia mwaka huu. Sawa, nimeridhika na nimesamehe hiyo 200,000. Basi, nimesamehe kiroho safi. Usije ukaniua, mimi bado mtoto mdogo. Ni kweli natokea Bagamoyo, kijiji cha Bomu, kulikoungua mpini shoka likabaki. Lakini sina lolote, ni mweupe pe. Na kuomba msamaha. Chumvi, na kuomba msamaha.
Mimi mwenyewe nakuomba msamaha, eh?
Na mimi nisamehe.
Nikusamehe kwa nini sasa?
Kwa mambo unanifanyia, naomba nisamehe.
Nye watoto, hivi nyie mnaujua uchawi nyie kweli?
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?